Naam, sadakta, ujambo na karibu. Nataka niweze kukupasha kama wewe ni kipenzi wa chama cha ODM, tafadhali nikope sikio niweze kukueleza kitu hapa. Baada ya Raila Odinga kuweza kutumbua wale ambao ni wasaliti, akina JALANG'O, akina Elisha Odhiambo, Carol Omondi pamoja na wengine kutoka chama cha ODM, baba Raila Odinga ameweza kufanya marekebisho na uteuzi kwenye chama cha ODM na kuweza kuleta uongozi sura mpya kwenye uongozi wa chama cha ODM ili kuweza kuhakikisha kwamba chama hicho kinabakia imara tukiwa tunaendelea kujiandaa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Unajua siku hizi kuna msemo ambao unasema kwamba mapema ndio best. So baba ameweza kuchukua hatua hiyo na kuweza kusema kwamba mapema ndio best, na ameweza kuwateua wale viongozi ambao wameweza kuonyesha ubora pamoja na ukakamavu kuelekea kwa chama cha ODM. Hilo ndilo nataka niweze kukuomba, niweze kukuelezea. Kama wewe ni kipenzi wa chama cha ODM, nikope sikio ili niweze kukueleza. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari moja pekee hapa nchini cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kile ambacho nakuomba kama haujaweza kupiga subscription, yani nikimaanisha kama wewe ni mgeni, chukua sekunde moja hii uweze kupiga sub, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishabonyeza kengele, chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell, alafu mkono wa kushoto kuna penya ambapo umeweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu mtazamaji wangu, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba baba ameweza kufanya marekebisho katika chama cha ODM, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi, kwa grupu nyingi, ili waweze kupata ujumbe huu. Karibu tuweze kusonga mbele bila kupoteza wakati. Simba Arati, Caleb Amisi land top post in ODM. Yaani kuna hawa viongozi ambao wameweza kuonyesha umahiri, wameweza kuonyesha kutoa msaliti Bwana Raila Odinga. Wale ambao wamekuwa mstari wa mbele kuweza kumtetea Mheshimiwa Raila Odinga wameweza kupewa nyadhifa katika uongozi wa chama cha ODM. Unajua baba yupo njiani kuweza kuhakikisha kwamba chama cha ODM kinanyakua viti vingi katika uchaguzi wa mwaka 2027, na ndio maana ameweza kufanya uchaguzi ama uteuzi huu. Umeweza kuona The Orange Democratic Movement ODM on Friday made changes to its party hierarchy following the resignation and the defection of some of its members. Unajua kuna wale ambao waliweza kuona oh, mzee Raila Odinga sasa hii eti oh, hii ilikuwa ni hatamu yake ya mwisho kuweza kugombea kiti cha urais, oh, ataenda kustaafu, oh, sijui sasa chama cha ODM kitaenda kukufa. Wakaweza kuamua sasa waacha wakimbie kuelekea kwa upande wa Wilbaro, waweze kufanya kazi na upande wa Wilbaro. Umeweza kuona, tuliweza kuona aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kisii James Omariba Ongwae aliweza kuhama, Janet Ong'era aliweza kuhama. Watu wengi kutoka kwa chama cha ODM waliweza kuhama wakaweza kukimbilia kuelekea kwa upande wa Wilbaro. Hadi wale hawajawahi teuliwa kazi, sijui mbona walikimbia kuelekea kule. In the changes, Kisii Governor Simba Arati will assume the role of deputy national chairperson. He will replace former Kisii Women Representative Janet Ong'era, who pledged allegiance to President William Samoei Ruto's party. Busia, umeweza kuona, kabla hatujaweza kuelekea upande wa Busia, umeweza kuona sasa Simba Arati, gavana wa kaunti ya Kisii, ambaye ameweza kuonyesha ukakamavu pamoja na kuweza kusalia katika chama cha ODM. Uliweza kuona hata kipindi fulani Bwana William Samoei Ruto aliweza kuelekea Kisii. Tuliweza kuona Bwana William Samoei Ruto akimpembeleza gavana, please njoo tuweze kufanya kazi, hamia chama cha ODM, yani hama chama cha UDA. Lakini Simba Arati akaweza kumwambia, akamwambia rais, kitu kilioko, wewe baki chama chako cha Wilbaro na mimi ni baki chama changu cha Chungwa, ili ndio demokrasi inaendelea kujengwa. Inaonekana kwamba huo ndio ule uzuri ubora baba ameweza kuona, akamwambia Simba umeweza kuonekana mtu ambaye ni mzuri, mtu ambaye anapigania chama cha ODM. Na katika uchaguzi wa mwaka 2022 kipindi kile matokeo bado hayajaweza kutangazwa kama kutoka Bomas of Kenya, Uliweza kumuona Simba Arati akiwa mstari wa mbele kabisa kuweza kuhakikisha kwamba yule ambaye ni Deputy National Speaker, National Parliament Speaker ambaye ni Gladys Boss Shollei, kuna kile kipindi ambapo alikuwa anatuonyesha sarakasi upande wa Bomas, mara anapatikana na simu, mara anapatikana na vijikaratasi akirusha rusha. So Simba Arati alikuwa kule kuweza kuhakikisha kwamba mambo yalikuwa bomba kabisa, lakini Bwana Ruto akaweza kufanya mambo na Chebukati. Hadi siku ya leo sijawahi amini kwamba Raila Odinga hakushinda uchaguzi uliopita. So Simba Arati ameweza kupewa cheo. Wa pili, Busia County MP Catherine Omanyo will represent her predecessor Florence Mutua as the Deputy Secretary General. Mutua resigned from the party after the 2022 polls. So Busia County MP ambaye ni Catherine Omanyo atachukua nafasi yake aliyekuwa Florence Mutua ambaye alikuwa ni Deputy Secretary General, ambaye aliweza kuandikisha ama aliweza kuwasilisha barua ya kuweza kujiondoa kutoka kwa chama cha ODM na akaweza kuelekea upande wa chama cha UDA. Unajua ni vizuri kabisa kuweza kuwatema wale ambao wote waliweza kuonyesha kutoridhika, wale wote ambao waliweza kuonyesha tabia mbovu kuelekea kwa Mheshimiwa Raila Odinga. So Catherine Omanyo na yeye ameweza kupewa wadhifa wa Deputy Secretary General. Kama umeweza kuona hapa mtazamaji wangu, hiyo ndio picha ya Catherine Omanyo. Uteuzi wa tatu ambao baba ameweza kufanya ni Saboti MP Caleb Amisi was named as the new Deputy Organizing Secretary. Caleb Amisi amekuwa mbioni kuweza kuhakikisha kwamba baba anabaki chaguo la watu wengi kutoka mlima, yani kutoka upande wa Mount ya, kutoka upande wa western part of Kenya, not Mount Kenya. Mbona nasinzia kwenye kuwapasha. Caleb Amisi ni yule ambaye alikuwa anaambia Francis Atwoli, ilikuwa Francis Atwoli kweli? Yeah, alikuwa anaambia Francis Atwoli hauwezi ukalecture Mheshimiwa Raila Odinga tukiwa tunaona. Caleb Amisi amekuwa mbioni kuweza kupiga serikali ya Bwana Ruto msasa, kuweza kuhakikisha kwamba kipindi cha maandamano kutoka upande wa western part of Kenya na hao wanajiunga. So baba ameweza kuamua kwamba Caleb Amisi, na wewe chukua nafasi ya Deputy Organizing Secretary. Amisi will be replacing former Kwale Women Rep Zuleka Hassan. Umeweza kuona Zuleka Hassan aliweza kutumbuliwa kutoka kwa uongozi wa chama cha ODM ambapo alikuwa ni Deputy Organizing Secretary. So Caleb Amisi ameweza kuchukua nafasi yake. On the other hand, Fatuma Masito will replace Olga Karani as the Deputy National Treasurer. Baba ameweza kumteua Fatuma Masito kuweza kuchukua nafasi yake Olga Karani ambaye aliweza kuonyesha kutoridhika kuelekea kwa chama cha ODM, wakaweza kudanganya na Bwana Ruto, wakaweza kuhamia kuelekea upande wa chama cha UDA. Migori Senator Eddie Oketch on the other hand was appointed as the Secretary for Humanitarian and Disaster Management Affairs, replacing Bobby Njagi. Eddie Oketch ni mmoja wa wale watu ambao wanahakikisha kwamba baba hawezi akaguzwa, baba hajaweza kutetemeshwa, so ameweza kupewa nafasi ya kuweza kuwa Secretary for Humanitarian and Disaster Management Affairs, replacing Bobby Njagi. ODM also made changes to the Secretary Security docket where Elisi Muhanda was replaced by Justus Kizito. The party noted that the changes will take effect immediately, even as they work to strengthen the party. Governor Arati and his colleagues will serve in the various posts till next year when the party is scheduled to hold its party primaries. So unaona mtazamaji wangu, next week, yani next year, chama cha ODM watakuwa wanafanya uchaguzi. So baba ameweza kusema kwamba hawa ambao nimeweza kuwachagua wacha wachukue nafasi kwanza, alafu ifikapo mwaka ujao tuweze kuelekea kwenye uchaguzi, tuweze kuwateua wale viongozi ambao watakuwa wanafanya kazi vizuri kabisa. Unajua baba ameweza kufanya uteuzi huu baada ya kuweza kuwateua kina JALANG'O, kina Tom Ojienda pamoja na wengine kutoka kwa chama cha ODM. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, baada ya baba kuweza kuwafukuza Tom Ojienda pamoja na wengine akina JALANG'O kutoka kwa chama cha ODM, unajua sasa baada ya kufukuzwa, harakati ilikuwa ni kwamba baba aweze kuandika barua kuelekea kwa speaker wa National Assembly ambaye ni Moses Wetangula kuweza kudeclare nafasi zao kuwa vacant iwapo hawa ambao waliweza kutimuliwa hawataweza kuapili, hawataweza kukata rufaa. So akina JALANG'O, Tom Ojienda pamoja na wenzake wameweza kuchukua hatua ya haraka sana ha? Wameweza kukata rufaa wasije wakatumbuliwa kutoka kwa viti vyao na tuweze kuelekea kwenye by election. Jinsi ambavyo unaona hapo, Kisumu Senator Tom Ojienda files petition against ODM. Sasa wacha nikuulize, wanawasilisha rufaa ya nini kipindi ambapo Wakenya wanaona kwamba waliweza kumsaliti Bwana Odinga? Kipindi ambapo Odinga yeye mwenyewe anaona kwamba viongozi hao waliweza kumsaliti. Sasa hivi ndio wameweza kuona kwamba ule uamuzi ambao uliweza kuchukuliwa na chama cha ODM si mzuri. Kisumu Senator Tom Ojienda has filed a petition seeking to challenge the decision by the Orange Democratic Movement to expel him. Ojienda was among four members of parliament expelled for associating with President William Samoei Ruto alongside Felix Odiwuor JALANG'O, Carol Omondi Suba, Elisha Odhiambo Gem, Gideon Ojienda Bondo. The legislator, through his lawyer, Professor Tom Ojienda, had advocates filed a petition seeking ODM to provide documentation of the proceedings prior to his expulsions. So hawa ambao waliweza kutumuliwa akina Tom Ojienda ambaye ni gavana, yani seneta wa kaunti ya Kisumu, anasema kwamba ule uamuzi ambao uliweza kuchukuliwa na chama cha ODM sio uamuzi fasaha. Kwa hivyo anataka minutes. Unajua minutes kwa Kiswahili inaitwa kumbukumbu. Anataka zile kumbukumbu ambazo ziliweza kuandikwa kipindi ambapo mkutano wa kuweza kuwatimua kutoka kwa chama cha ODM uliweza kufanyika. Anataka kuona ni akina nani waliweza kuhudhuria, ni akina nani waliweza kupiga kura eti kwamba waweze kuondolewa kutoka kwa chama cha ODM. So sasa hivi ndio anaona kwamba aliweza kufanywa ama chama cha ODM waliweza kufanya vibaya. In the letter dated September 7th, the Kisumu senator clarified that he was yet to receive an official notice from the party hierarchy confirming its ouster. Unaweza kuona further, the lawyer wants ODM to be compelled to release the recommendations made by the disciplinary tribunal on the decisions of his fate. The one-term senator also seeks the party to release full minutes of the meeting held prior to its unanimous decisions to expel him. Ojienda noted that he learned of his fate through ODM press briefing and in which nominated Senator John Mbadi announced the party's decision. Unajua chairman ambaye ni nani huyu? John Mbadi ndiye aliweza kutoa uamuzi huo. Na unajua John Mbadi hawezi akatoa uamuzi kama baba hajaweza kufanya nini, hajaweza kupewa ile orodha akaweza kuipitia. Na umeweza kuona chairman ni John Mbadi. Yule ambaye ameweza kuteuliwa kama deputy chairman ni nani huyu? Ni gavana wa kaunti ya Kisii ambaye ni Simba Arati. So bwana Tom Ojienda anasema kwamba hajaweza kupokea barua rasmi ambayo inamwambia kwamba aweze kutoka kwenye usimamizi wa chama cha ODM, yani aweze kutoka kwenye wanachama wa chama cha ODM, bali anasema kwamba aliweza kupokea eti kwamba ameweza kutolewa kutoka kwa chama cha ODM baada ya ile hotuba ambayo iliweza kutolewa na chairman ambaye ni John Mbadi, lakini anasema hajaweza kupokea barua kamili kutoka kwake Raila Odinga. Swali langu mtazamaji wangu, je, umeweza kuridhika na uteuzi ambao baba ameweza kufanya? Simba Arati, Caleb Amisi pamoja na wengine akina Masito wameweza kupewa uteuzi katika chama cha ODM. Je, umeweza kuridhika na hao ama umeweza kuridhika na huo uteuzi? Ingekuwa ni vizuri kama umeweza kuridhika. Kitengo cha commenting section, mtazamaji wangu, unatuambia tunaweza tunajua. Alafu swali la pili, je, wewe umeweza kuonaje hao viongozi ambao walikuwa wamemsaliti Mheshimiwa Raila Odinga baada ya kuweza kufukuzwa kutoka kwa chama cha ODM wameweza kukimbia mahakamani na kuweza kufikisha kesi ambayo inasema kwamba hawajaweza kuridhika na ule uamuzi wa baba kuweza kuwafukuza kutoka kwa chama cha ODM. Je, unaona kwamba hiyo ni hatua mzuri ya kuweza kuwaokoa ama je, wewe unataka tuweze kurudi kuelekea kwa uchaguzi mdogo, yani by election?
Tuweze kuona ni nani ndio mwanaume kati ya Tom Ojienda na yule ambaye atakuwa anateuliwa na chama cha ODM. Tuweze kuona ni nani ndio mwanaume kati ya JALANG'O pamoja na yule ambaye atakuja kupewa tikiti ya chama cha ODM. Tuweze kuona ni nani ndio mwanaume kati ya Gideon Ojienda, akina Elisha Omondi pamoja na Caroli wale wengine. Tuweze kuona ni nani ndio wanaume kamili. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.